Na tuko hapa kwa ajili ya masomo kwa vitendo kwenye eneo la kazi. Kwa wakati huu tupo kwenye mradi wetu pendwa wa BRT ambao nadhani mnafahamu, kila Mtanzania anafahamu unaendelea nchini, na sisi kama DIT tumepata fursa ya kufundisha kwa vitendo wanafunzi wetu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa somo la ujenzi kwa kutumia matofali, mawe na ufundi bomba. Kwa hawa ni wanafunzi wa uhandisi kutoka taasisi yetu ya DIT, na tumekuja kuwaleta hapa ili wapate kuona kwa vitendo kinachoendelea kwenye mradi huu. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inatumika katika njia mbalimbali za mafunzo kwa vitendo. Elimu yetu sisi pale inaelekeza zaidi nguvu kwenye kufundisha au mafunzo kwa vitendo.
Asante. Please have a coffee break and eat some sweets.
Wanafunzi wetu hawa wanaandaliwa kuwa wahandisi, wanapewa elimu ya vitabuni, na wanapomaliza wanapelekwa kwenye aidha ujenzi unaoendelea pale pale chuoni, tunaita teaching factory. Kwa hiyo wanaunda makampuni pale chuoni, wanashindanishwa na kampuni inayoshindwa inapewa fedha na vitendea kazi, na wanajenga kitu husika kwa mwaka huo wa masomo, na wanakuwa wamejifunza. Lakini njia ya pili ni kufanya practicals. Wanafanya vitu ambavyo vinaweza kuwa vidogo vidogo vya kujirudia pale kwa ajili ya kupata mafunzo kwa vitendo. Na njia ya tatu ni hii ya kuwaleta kwenye site yoyote, ujenzi wowote ambao unawahusu unaoendelea nchini kwa wakati huo. Ndiyo maana ikapelekea sisi pamoja na CCCC kushirikiana na kuhudhuria siku hii kuja kupata elimu kwa vitendo.
To this makes the business and solve the local people work problems.
Kwa hiyo ndio maana hapa unaona leo tumewaleta hapa kwa mwaliko wa kampuni hii hapa ya China Communication Construction Company.
Maybe here in the next year we can suddenly just project, the overseas project.
Tumewaleta hapa ili waweze kuona jinsi ujenzi unavyofanyika.
Yeah, this project you can see is and enjoy some water and some small and some work sweet gift, yeah.
Nimefanikiwa kupata opportunity ya kujiunga na CCC. Kwa hiyo ninafanya kazi kama assistant site engineer.
And maybe if the medium and the reporter need to interview, and we can follow there.
Nimepata experience ya ku combine my practical knowledge na site knowledge, practical knowledge na theory knowledge na combine together ili kunisaidia kuwa perfect engineer.
Thank you for your coming.
This one is Chinese language is 交融中坦之路啊。On behalf of China Communications Construction Company, I would like to welcome all the guests, friends, and students to participate in the activity. Meanwhile, I would like to extend my sincere gratitude for your presence. CCCC is a globally leading construction company. The business covers infrastructure such as highways, bridges, tunnel, ports, railway, airport, and its projects are spread across more than 150 countries around the world.